Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nimeona nieleze haya yote sasa. Nimeona nitoe mrejesho wa uchunguzi wa TRA kuhusiana na utajiri wangu. Na mwingine atasema hao ndio waliokuwa na kuchunguza. Kwa nini usisubiri watoe wao mrejesho wa uchunguzi wao? Nina sababu kubwa. Mungu anaona mbali kuliko mwanadamu. Tulianza nao uchunguzi huo vizuri tu, kimya kimya kabisa, kama nitakavyoelezea vizuri, lakini tayari kuna hila imejitokeza ndani yake, na kwa hiyo nimeona nimwage mboga. Yule kiongozi tuliyekabidhiwa na kamishna katika vikao vilivyofuata baada ya kufanya uchunguzi wao, akaeleza kwamba hapa hakuna kazi ya TRA, hakuna miradi hapa, hakuna haya yote ambayo tumeyaona yako wazi kabisa kwamba hakuna miradi ya kanisa hapa, hakuna ni kama vile vile alivyozungumza. Kwa hiyo kiongozi akasema, kwa sababu hiyo hii shughuli tungeifunga, kwa sababu sisi tulikuwa tunalenga kutafuta kodi na hapa hamna kodi, kwa sababu source ya income au chanzo cha mapato kiko wazi kabisa, ni sadaka, na sisi TRA hatushughuliki na kodi za sadaka. Kwa hiyo mimi nashauri hivyo kwamba zoezi hili tulisimamishe, liishie hapa. Kilichotokea ndio kimenifanya nitoe mrejesho huu leo. Kilichotokea baada ya kiongozi yule kutoa ripoti hiyo, aliondolewa katika hiyo kazi, na hivi ninavyozungumza amepelekwa mikoani, maana yake kushushwa nafasi yake. Hapo sasa ndio nikasema nitamwaga mboga leo. Tunataka jibu jingine, sio hilo. Kikosi hiki kikao chini ya mwingine ambaye tunaye sasa. Kwa hiyo TRA, kama ni nyinyi waandishi waulizeni yule kiongozi wa mwanzo yuko wapi? Ndio mwanzie hapo. Jina lake tunalo kwenye barua aliyotuletea, na ndiyo tuliyofanya naye kazi. Kadi yake ninayo, nafasi yake iliyokuwa nayo makao makuu ninayo. Ndio mwanzie hapo.
Saizi hata wakimtoa kule mikoani wakamrudisha, je, watamrudisha tena kwenye kamati hii? Watamrudisha tena kwenye kikosi hiki cha uchunguzi? Hawezi. Wamenasa. Ndio maana niliwaambia kabla ya kushughulika na Kakobe mjipange. Kwa hiyo ile kiongozi alianza hiyo kazi mwanzo, jina lake ninalo na sitalitoa hadharani kwa leo, lakini kama italazimu hapo mbele tutaliweka hadharani. Sasa hao walioingia kikosi kazi hiki, kwa maana nyingine ni lazima tupate kitu hapa. Ndio shughuli yenyewe sasa, kwamba lazima kipatikane kitu hapa. Kwa hiyo sasa kinachofanyika sasa baada ya yule kiongozi kuwekwa pembeni ni cha ajabu mno. Wamekwenda nyumbani kwangu chumba kwa chumba, nguo zote za watoto, nguo zote za mke moja moja, wanasarula nguo moja moja hivi hivi hivi. Wamekuja mpaka hapa. Hata Gwajima aliwahi. Gwajima akasema wamenipima mkojo lakini hawajaona kitu. Na wale waliopima mpaka leo wametoa mrejesho. Alitoa Gwajima mwenyewe. Sasa Gwajima na Kakobe pacha. Na nyendo zao siku hizi karibuni zimekuwa za kutia mashaka mno. Wanaenda wanarudi, wanarudia chumba hicho hicho, wanarudi, wanarudia chumba hicho hicho, wanarudi. Mpaka nikawaambia wahudumu wengine, nikasema jamani, sasa tuwe makini wasije wakadondosha bangi hapa. Na kimsingi mpaka hapo tukashangaa, TRA sasa iko ndani ya sadaka. TRA gani? Ni TRA kweli au kuna jambo? Sasa jambo hilo ndio tulijue. Ndio maana leo nimemwaga mboga. Kwa sheria gani? Iwekeni sheria hiyo bungeni. Kakobe tutalipa kodi hapa. Lakini msije kwa migongo ya nyuma. Msije na double standard. Kama haya mnafanya full gospel, mfanye makanisa yote. Yule kiongozi tuliyekabidhiwa na kamishna katika vikao vilivyofuata baada ya kufanya uchunguzi wao, akaeleza kwamba hapa hakuna kazi ya TRA, hakuna miradi hapa, hakuna haya yote ambayo tumeyaona yako wazi kabisa kwamba hakuna miradi ya kanisa hapa, hakuna ni kama vile vile alivyozungumza.
Kwa hiyo kiongozi akasema, kwa sababu hiyo hii shughuli tungeifunga, kwa sababu sisi tulikuwa tunalenga kutafuta kodi na hapa hamna kodi, kwa sababu source ya income au chanzo cha mapato kiko wazi kabisa, ni sadaka, na sisi TRA hatushughuliki na kodi za sadaka. Kwa hiyo mimi nashauri hivyo kwamba zoezi hili tulisimamishe, liishie hapa. Kilichotokea ndio kimenifanya nitoe mrejesho huu leo. Kilichotokea baada ya kiongozi yule kutoa ripoti hiyo, aliondolewa katika hiyo kazi, na hivi ninavyozungumza amepelekwa mikoani, maana yake kushushwa nafasi yake. Hapo sasa ndio nikasema nitamwaga mboga leo.
Bwana mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amefunguka na kutoa utabiri wake wa majibu ambayo kiongozi mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship FGBF Askofu Zakaria Kakobe atawapa mamlaka ya mapato TRA kuhusu mali na utajiri wake. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA jana ilisema inataka kufanya uchunguzi mali za askofu huyo ili kujua chanzo halisi cha utajiri wake kufuatia askofu huyo kudai kuwa ana fedha kuliko serikali. Sasa katika Twitter Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema, ameandika: majibu ya Askofu Kakobe kwa TRA ni haya yafuatayo kuhusu utajiri wake kuliko serikali. Hagai 2:8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Zaburi 24:1, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, wakao ndani yake, dunia na wote wakao ndani yake. Bwana, hii ishu ya Askofu Kakobe kumsema vibaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli imekuwa ikipewa joto sana na viongozi wa kisiasa. Zaidi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekuwa wakimuunga mkono kwa 100% katika kile alichokisema kwamba rais anabinya demokrasia, lakini rais sio msikivu kwa maana ya kwamba akubali kukosolewa, lakini kadhalika apokee ushauri. Ushanielewa? Sasa wabunge wa upinzani wamekuwa wakilichukulia hili kama faida kwao kwa kumuunga mkono, kuzungumza, kuchapisha machapisho mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Kadhalika Chama cha Mapinduzi CCM wenyewe walijibu, wamekuwa wakijibu sana hii kupitia kwa katibu wao wa uenezi Humphrey Polepole. Na nakumbuka jana kwenye moja ya Twitter ya Humphrey Polepole ni kwamba alitweet kwamba akiwaambia upinzani Chadema na wenzao wa ACT na wapinzani wengine kwamba bwana, acheni kuwaingiza maaskofu na viongozi wa kidini katika masuala yenu ya kisiasa. Kama vipi, leteni hoja kwa hoja mezani tubishane.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imesema kuwa imeandaa mpango wa kuhakiki na kujiridhisha kuhusu utajiri wa Askofu Zakaria Kakobe kama unatokana na sadaka pekee au kuna shughuli nyingine za kiuchumi ambazo anafanya za kumwingizia kipato hicho na kukwepa kulipa kodi. Kamishna wa mamlaka hiyo Charles Kichere amesema hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam na kwamba wamechukua hatua hiyo kutokana na kauli ya Askofu Kakobe aliyoitoa siku za hivi karibuni ya kuwa ana hela nyingi kuishinda serikali. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Kamishina Kichere amesema licha ya Askofu Kakobe kujitangaza kuwa yeye ni tajiri kuliko serikali, hawana kumbukumbu ya malipo ya kodi katika mamlaka hiyo, jambo ambalo linawashangaza. Kwa mujibu wa Kichere, taratibu za taasisi za dini zinafahamika ya kuwa kama ni sadaka pekee hawapaswi kulipa kodi, lakini kama ni shughuli ya uchumi ya taasisi ya dini inapaswa kulipiwa kodi, jambo ambalo kwa Kakobe hafanyi hivyo.
Kuna sheria inasema shughuli za kiuchumi zinatozwa kodi na katika nchi hii ni self declaration. Kwa ni utaratibu wa kawaida. Shughuli za kiuchumi za vyombo vya hizi taasisi za dini zinakuwa treated kama shughuli za kiuchumi zingine, kama ambavyo wewe unaweza kuwa na shughuli yako ya kiuchumi tukakutreat kama hivyo, lakini inapokuwa masuala ya kiroho tu yale, sadaka hapana, hizo hatuendi huko.
Katika hatua nyingine, Kichere amesema kuwa siku yoyote kuanzia leo watafika katika ofisi zake ili kujiridhisha, huku wakiomba ushirikiano kutoka kwake ili waweze kutimiza wajibu wao.
Tutaangalia, ndio maana tunasema tunaenda kuangalia shughuli za kiuchumi. Kama ana shughuli za kiuchumi, basi tutaona bwana mzee, wewe shughuli za kiuchumi lipia kodi.
Kama hukulipia basi tupe kodi yetu. Sisi ombi letu kwa Askofu Kakobe ni kwamba atoe tu ushirikiano kwa vijana wetu ambao watamtembelea ili kujiridhisha kuhusu swala hilo, kama kweli ana shughuli nyingine za kiuchumi zinalipiwa kodi ama la, pamoja na miamala mingine, ili tuweze kujiridhisha kuhusu swala hilo, kuhusu utajiri wake na ulipaji kodi wake.
Ameongeza kuwa kujitangaza kuwa ni tajiri mkubwa kuliko serikali huku akiwa halipi kodi ni sawa na kuibia serikali.
Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.